Naitwa Deogratias Kilawe, mimi natoka Mikono Speakers na leo nitapata kushare na nyinyi tips za mafanikio. Tips namba 1. Hauwezi kufanikiwa kama hujapitia kwenye tanuru la moto. Ili uweze kufanikiwa lazima uwe umeiva. Watu wengi wanapenda kufanikiwa katika maisha lakini unakuta hawajaiva. Na ili uweze kufanikiwa lazima upite pale kwamba uive, upitie kwenye tanuru la moto. Ni kama mshikaki au kama nyama inageuzwa geuzwa kwenye ile tanuru la moto hadi ive pande zote. Ikishaiva inakuwa tayari ready kwa ajili ya kucelebrate kwenye meza kuu. Kwa hiyo watu ambao wanataka kufanikiwa, kumbukeni jambo hili kwamba huwezi kufanikiwa kama hujapitia kwenye tanuru la moto. Hujapata changamoto ambazo zimekufanya umeiva kweli kweli, zimekuunguza kweli kweli, na ukapata kwamba kutokea pale umepata kuwa kusherehekewa. Kwa hiyo wewe leo tafuta leo nini sababu ya wewe kufanikiwa. Hamna mafanikio ambayo yanakujaga kwa urahisi. Kuna watu ambao wanapenda kufanikiwa katika maisha, lakini at the end of the day utakuta wameenda kuiba, wengine wameenda kujiuza, wengine wameenda kufanyaje, wengine wameenda kufanya tu issue za rushwa, wakafanikiwa tu haraka haraka. Usiogope, kwa sababu wale watu mafanikio hayapo sustainable. Na baada ya muda utakuta wanarudi tena kwenye zile zile hali. Kwa sababu gani? Mafanikio ni process, lazima upitie kwenye tanuru, hamna shortcut yoyote. Tip namba 2, katika mtu yoyote kwamba unataka kwamba kufanikiwa kwamba kuuza bidhaa zako na upate wateja wengi, kuna mambo mawili. Cha kwanza, ujulikane. Hamna mtu ambaye ananunua kitu bila kukujua. Kwa hiyo inatakiwa ufanye kama mjasiriamali kwamba upate kujulikana. Kama hujulikani, hamna mtu ambaye atanunua bidhaa zako. Lakini jambo lingine, watu baada ya kukujua lazima ufanye follow up. Hivyo vitu viwili, kwamba kujulikana na pia kufanya follow up. Follow up ndio utajiri ulipo. Hamna mafanikio ambayo yanakujaga kama muuzaji kama ufanyi follow up. Kwamba umeenda kumtembelea mtu, vitu vinapotea, mtu anasahau ndani ya dakika 2 baada ya wewe kuondoka. Lakini kama hujaweza ku follow up na kwamba kwa kutumia email, kwa kutumia simu, kwa kumfuata tena ofisini na pia kwa kugonga gonga hodi kila mara hadi akakubali akasema yes, nimesign deal na wewe, kwamba haujaweza kufanikiwa so far. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa katika mauzo kuna tips mbili, kwamba kisha kwamba wanakujua na wanajulikana kwenye soko vizuri, nini unachofanya na nini unaweza kuwasaidia, na cha pili ni kwamba kufollow up. Follow up ndo utajiri ulipo. Tip namba 3, kwamba usiogope kwamba kuanza kuwa startup. Kuwa startup ndo sehemu muhimu ya wewe kuweza kuwa mtu mkubwa duniani. Ili uweze kuweza kufanikiwa katika maisha ya biashara, lazima uanzie kuwa startup. Na usiogope na wala usione aibu yoyote kwamba eti mimi nimeanza kuwa startup company au kujitangaza mimi am a startup company. Kwa sababu startup, definition ya startup ni ile kampuni ambayo inaanza yenye miaka zaidi ya yenye miaka miezi 0, siku 0 hadi miaka 3. Ile ni kampuni ambayo inakuwa considered kama ni startup. Na wafanyabiashara zote, kampuni zote kubwa duniani unaziona, iwe Deloitte, iwe PwC, iwe KPMG, iwe Bakhresa, iwe sijui wanauza sijui Omo, sijui wanauza sijui nini, Pepsi, iwe Coca-Cola, zote zilianza kama startup. Kwa hiyo usiogope kwamba kuwa startup, kwa sababu wale walianza kama startup, walikuwa na ndoto, walikuwa na dream na walikuwa wanataka kufika sehemu fulani. Walikatishwa tamaa sana. Kuna wengine walikuwa wanaanza startup, baada ya kupata tu zoruba mbili au machangamoto mawili wana give up, wanafunga biashara au wanaachana nayo kabisa, hataki kusikia iko kitu tena katika maisha yao. Lakini kwamba siri ni kubwa kwamba katika maisha kwamba ili uweze kufanikiwa kwamba lazima upitie changamoto kama nilivyosema kwenye tip namba 1. Lakini kwa hapa nitakwambia kwamba kama startup yoyote lazima ipate zoruba, lazima upitie huko ili uweze kufika kule mbali. Kwa hiyo leo wewe kama startup, ji feel proud kwamba I'm a startup. Mimi zamani nilikuwa naogopa kusema I'm a startup, naweza kaogopa na miaka 5, miaka 4, lakini kwamba baadaye nikakuta kwamba nipo uchi tayari. Sina haja cha kuogopa chochote. Kwa hiyo tayari wewe upo uchi, kwa hiyo huna haja ya kuogopa chochote, tayari unaonekana. Kwa hiyo kwamba usiogope kujiita startup, kwa sababu startup ni kampuni yenye miaka siku 0 hadi miaka 3. Na usiogope kwamba kwa sababu kampuni zote unaona zimetengeneza fortune katika hii dunia ni kampuni ambazo zote dunia nzima zote zilianza kama startup. Kwa hiyo usiogope kuwa startup, na startup ndo njia ya wewe kuweza kuwa tajiri. Tip namba 4, kwa wale ambao wanaogopa kwamba Kuchekwa au wanaogopa watu ambao wenye chuki au tusema haters. Katika maisha kuna vitu ambavyo haviepukiki. Katika vile vitu ambavyo watu wanavifahamu zaidi kwamba haviepukiki kwenye maisha, ni mojawapo ni kodi, hakiepukiki. Kingine ni labda kifo, hakiepukiki. Lakini pia kuna jambo lingine katika maisha hakiepukiki ni nini? Ni kwamba ni kuchukiwa. Kuchukiwa ni jambo ambalo lilikuwa hapo miaka na miaka. Ndio maana unakuta watu ambao wanapitia hit za kuchukiwa sana waga wanatengenezaga kwamba fortune from there. Kwa sababu wewe ukileo mimi ukinichukia, mimi utakuwa umenisaidia nini? Mimi Tanzania hapa ikanichukia watu milioni 55 wakanichukia. Mimi siku ya kesho ni kama leo ni watu wamenichukia milioni 55. Kesho mimi na watu ambao watakuwa nitabalance mazingira ya dunia kwamba kuna watu milioni 25 Tanzania tutagawana nao, watanifurahia na milioni 25 watanichukia. Ndio jinsi ilivyo. Kwa hiyo milioni 25 ambao watanifurahia, kwamba at the end of the day kwamba mimi nitakuwa nini, nimetengeneza utajiri kwa capitalize wale watu ambao wananifurahia, na wale wengine watanichukia wataendelea. Na kadri watu wanavyozidi kunichukia, kuna watu wanazidi kuongezeka wananifurahia. Kwa hiyo katika maisha kumbuka kwamba huwezi kuepukana na haters. Haters ni system ya dunia ambayo automatically ipo kwa ajili ya kukusaidia wewe kwamba kubalance, ili uweze kuwa na watu ambao ni wanakukubali wanakufurahia, lazima uwe na haters. Kwa hiyo kwamba usiogope kuwa na haters. The more haters you have, the more kwamba income inavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo usiogope kwamba kusema leo mimi naogopa sijui nini nini, kuna haters wengi sijui ni no, no, no. Haters wafurahie na ni wakubali, na ukubali kwamba kuna haters duniani. The more haters you have, the more money you can make, because maybe kwamba katika Afrika kama kuna watu bilioni 1.2 wanasema maybe wanakuchukia. Milioni 50, milioni 600 watakuchukia, milioni 600 watakupenda. Kwa hiyo ndio jinsi mazingira jinsi yanavyo balance. Kwa hiyo capitalize, keep capitalize kwa haters. Tip namba 5. Katika maisha ya biashara tunasema kwamba chuma kikiwa cha moto ndo kizuri, ndo unaweza kukitengenezea shape. Chuma kikishapoa au kukitengenezea shape. Wewe jiulize, chuma ambayo ikishapata ikishaingia kwenye maji ya baridi au kutengeneza shape. Ndio hivyo hivyo kwenye mambo ya biashara ya mauzo, kwenye mambo ya mauzo. Kwamba kwenye mauzo kwamba mteja unapokutana naye siku ya kwanza na umeonyesha yupo interest na yupo willing and capable na pia umemqualify vizuri na ukaona kwamba kweli product ni fit kwake, kwamba ndo muda ambao ku close biashara pale pale. Usije ukasema eti nitakutumia proposal, nita follow up sio nini nini. Wanasahau, ikishapita pale imeevaporate. Kwa hiyo the more you get that chance, kwamba hakikisha unatengeneza shape hapo hapo kwa mteja wako. Otherwise utatengeneza shape itajitokeza yenyewe nyingine ambayo itakusurprise. Kwa hiyo hakikisha kwamba the more unavyokutana na mteja na umeona umemqualify na umeona product yako ni fit kwake na umeona kwamba yupo willing and able na umeweza kuqualify kila kitu, close the deal. Hiyo ndo kwamba tunaita kwamba chuma kikiwa cha moto unaweza kutengeneza shape. Chuma kikishapoa huwezi kutengeneza shape. It's too late. Sales people. Asanteni sana. Tip namba 6. Kadri unavyozidi kukua na unavyozidi kwamba kuona dunia tofauti. Unavyoona dunia tofauti, kila mtu ana namna ambayo ya kuiona dunia tofauti. Mfano, mimi nilivyokuwa mdogo primary school, mimi nikiona dunia nilikuwa naitizama watu katika ile nini, nasema ile kijiji ambacho nipo. Lakini nilivyozidi kukua, uelewa wangu unavyozidi kukua na sasa kuona kwamba natembea kwenye wilaya moja naenda wilaya nyingine, naona Tanzania, naona Dar es Salaam kwa ujumla. Kuna kipindi nilikuwa ni baada ya kutoka Dar es Salaam naanza kuitembelea Tanzania nzima, naanza kuiona Tanzania ni kitu kimoja. Kwa hiyo nilikuwa sioni kwamba sioni tatizo lolote. Lakini kadri unavyozidi kwamba kutoka unaanza kutembea East Africa, unaitembea East Africa, unaitembea yote, unaenda Kenya, unaenda Uganda, unaenda wapi, Rwanda, unaenda Zambia, unazidi kujiona wewe kwamba as more you are from East Africa. Lakini pia unavyozidi kwamba kutembea West Africa, South Africa na North Africa yote ukaitembelea kwa pamoja, unajiona wewe as more for African. Kwamba ndio hivyo unavyozidi hivyo hivyo katika maisha, kwamba unavyozidi kutembea sasa kwenda Ulaya, kwenda Asia, kwenda nini, unazidi kuiona dunia ni kitu kimoja. So Katika maisha tumetofautiana, kila mtu yupo kwenye safari yake. Kuna watu ambao wapo kwenye safari ya nini, tunasema kwamba wakiongea vitu wanajiona wabaguzi, wanajiona kama wao ni Watanzania. Wengine wakitembea wakiwa the way jinsi wanavyofikiri, wanafikiri wao kama ni watu wa Dar es Salaam. Kwa wanaona watu wa Moshi labda ni watu wa ajabu, au wanaona sasa kuna mtu wa Kigoma, yule mtu wa Kigoma yule kweli, watu wa Kigoma hapo hivi hivi au wa haya. Kwa hiyo the more you grow kwa kuangalia dunia, ni namna ambayo kipimo cha kuangalia dunia ni kile kipimo ambacho nasema kwamba namna ambavyo kwamba unavyokuwa na kuiona dunia kwenye kiganja cha pyramid. Kwa hiyo pyramid ndo namna mfumo mkubwa duniani wa kuiona dunia kwamba katika hali tofauti tofauti. Kuna wengine wanaiona dunia kwenye kijiji ambacho wanatokea, wengine wanaona dunia kwenye mkoa, kwenye wilaya, kwenye taifa, kwenye ile East Africa Community, wengine wanaiona kwenye Africa. Lakini kuna wengine, mimi stage nilifika nikaa naiona dunia nipo peke yangu. At the end of the day unakuja siku ya mwisho kugundua kwamba duniani upo peke yako, hata mama, hata baba, hata nani, hata nani, wote they don't matter katika maisha yako at all. Unajiona kwamba upo peke yako duniani, kwa sababu siku ukifa unaenda mbinguni peke yako au unaenda motoni peke yako. Kwa hiyo dunia jinsi inavyoonekana inaonekana katika pyramid hiyo. Kwa hiyo sijui wewe upo unaionaje dunia, unaiona kwenye mkoa au unaona kwenye wilaya au unaona kwenye nchi? Kwa hiyo depend na wewe mwenyewe unavyoiona. Tip namba 7. Katika maisha tuna kitu kinaitwa kwamba personal development. Personal development ni kwamba kukua. Kuna watu ambao wanakuwa umri, kuna watu ambao wanakuwa umri na miaka, lakini wao wenyewe binafsi hawakui. Kwamba hii inamaanisha nini? Kwamba personal development ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu yoyote, na ili uweze kuattain furaha, na ili uweze kuattain balance. Personal development tunazungumzia sasa vitu kama training, tunazungumzia vitu kama kusoma vitabu, tunazungumzia vitu kama kupata exposure, tunazungumzia vitu kama kila siku unajifunza kitu kipya ili uweze kugrow kwamba pale ulipo. Kuna watu utakuta kwamba wao kama wao hawapendi kwamba au labda wajishughulishi kwenye kusoma kitabu kipya kila mwezi, au kusoma au kwenda kujifunza kitu kipya au knowledge mpya au nini. Utakuta kwa watu kama hao wanaongea sana lakini hawana point. Lakini at the end of the day kwamba unakuta kwamba kitu ambacho kinachomisi hapo ni kwamba kinaitwa personal development. Utakuta kuna watu wengine unakuta wana hela sana, wamepata hela labda za urithi au labda hela sio za nini, au labda wamepata hela tu, wamefanya biashara imetiki, imekuwa na hela nyingi, lakini ukiangalia level ya uelewa wao ni ndogo sana. So watu kama hawa tunasema kwamba hela ambazo wanazo haziendani na uwezo wao. So at the end of the day ile inakuwa ni kikwazo katika kuweza kuzimanage zile hela. Unakuta baada ya miezi miwili, miezi mitano au mwaka zimepotea zote. Kwa hiyo kwamba katika maisha ili uweze kuweza kuattain level kubwa ya mafanikio, lazima uattain level kubwa ya personal development. The way unavyozidi kugrow na income yako inazidi kugrow. Kwa hiyo hakikisha kwamba kila siku unajiendeleza ili uweze kupiga hatua kubwa katika maisha. Namba 8. Katika maisha tunazungumzia kuna kitu kinaitwa balance life. Hauwezi kuwa na furaha katika maisha kama huna balance life. Na ili uweze kuwa na balance life lazima kuwe na vitu kama 5 au 6. Kitu cha kwanza kwamba kuna kitu tunaita kwamba afya. Kama huna afya nzuri, kama hufanyi mazoezi na kama hujijali vizuri, ni ngumu sana kwamba kuweza kuattain balance life. Kuna watu wengi wanasumbuliwa na magonjwa mengi au pressure nyingi kwa sababu ya nini? Wamekosa kitu kinaitwa nini? Balance. Ni kitu hiko kimekosekana, afya. Jambo la pili ni kwamba ili uweze kuattain balance life lazima uwe katika nini? Katika mahusiano. Mahusiano kwamba eza umeoa au umeolewa, kwamba uko kwenye mahusiano. So hivyo kwa watu ambao unakuta hawana furaha katika maisha na wale ambao hawana wake au hawajaolewa kwa wanawake na wanaume kama hawajaoa, sio hivyo? Kwa hiyo at the end of the day wanakuwa wanakosa ile nini, kitu kinaitwa balance life. Ili uweze ku attain balance life, hiyo ni moja nini component muhimu sana ili uweze ku attain balance life. Katika component ya tatu ni kwamba kuwa na income. Kama hauna nini financial, haujaweza kuwa free katika maisha, utakuwa unapata stress nyingi, kwanza kesho itakuwaje, itaendaje, isi mambo yatakuwaje, kwamba ile itakuwa inakupa wewe stress nyingi sana. Kwa hiyo katika maisha ukitaka kwamba kuweza kufanikiwa vizuri, Lazima uweze kutengeneza system ya kuweza kupata kuwa financially free, na hiyo jambo itakufanya uwe na uwezo ku attain kitu kinaitwa balance life. Watu wanasema hela si kitu, hela sio chochote. Huo ni uongo, na hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo watu wameongopewa sana. Hela ni kila kitu. Hela, ukiwa na hela leo unaweza ukafanya ukaenda Ulaya, leo unaweza ukanunua kitu fulani, leo unaweza ukachangia jamii yako, leo unaweza ukachangia kanisa lako, leo unaweza kujenga misikiti, leo unaweza kufanya chochote kile. Kwa kama una hela utakuwa unaongea ongea tu, lakini hela ni kila kitu ndugu yangu. Uliongopewa labda maybe ukiwa na hela nakuletea chuki sana, sio nini, ni uongo. Achana na hao watu. Hela imefanya vitu vizuri sana kwa Bill Gates, imesaidia sana mambo mengi sana. Kwa hela ni kitu muhimu. Jambo lingine unaweza ku attain balance life ni kwamba lazima uwe na kitu kinasema spiritual belonging. Lazima ubelong kwenye spiritual society yoyote. Hauwezi kukuta mtu ambaye mwenye ameweza ku attain balance life haja belong kwenye spiritual society yoyote. Lazima ubelong. Either wewe ni Mkristo, enda kanisani. Kama ni Muislamu, nenda msikitini. Kama ni Mbudha, nenda huko huko Buddha, nenda huko huko. Kama ni Muhindi, nenda huko huko. Kama wewe si ni nani, nenda huko huko. Kama ni unaamini kwenye dini za Kiafrika, nenda kule kule. Kama unaamini kwenye dini si za nini, nenda kule. Kama ni Freemason, nenda kule. Lazima ubelong somewhere. Umeona? Kwa watu ambao wanasema mimi sija belong somewhere, utakuta nafsi zao zinasumbuka sana. Na maybe wengine wameshakuwepo kwenye hizo stage unaonisikiliza hapa sasa hivi kwamba wanasema mimi dini sio chochote au mimi spiritual community sio chochote. Bakhresa amebelong kwenye somewhere na amejicommit kwenye hiyo community ya Uislamu. Lakini kuna matajiri wengine ambao ni Wakristo wamebelong, wamejicommit kwenye jamii za Kikristo na anatimiza zile maagizo yake yote, kutoa ile 10%, si kufanyaje na mambo mengine mengine kabisa. Kwa hiyo waweza kuyafanya kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni kwamba kusema kweli katika maisha kwamba dini ni kitu muhimu sana katika ku attain balance life. Jambo lingine linaweza kuweza ku attain balance life, lazima kwamba tunazungumzia kitu kinaitwa personal development. The way jinsi unavyokuwa umri na umbo na nini, kwamba lazima pia ukue nini katika personal development. Kama hujaweza kukua katika personal development ni kazi bure. Kwa hiyo utakuta kuna mwingine, kuna dada mmoja nikutana naye ananiambia kwamba leo nimefanya kazi hapa sijui kampuni hii ya mafuta miaka 15, nalipwa milioni 24 kwa mwezi, lakini sijisikia amani, nataka kuacha kazi. Hata kama ningepata sehemu ya milioni 4 hata milioni 3, nipo tayari kwenda kufanya kazi, kuachana na mshahara huu mkubwa. Nakosa amani. Nikafanya naye evaluation, nikagundua kwamba ahudhurii training, apati coaching, apati sio nini. Kwa hivyo vitu vinakuwa, anapata hela inaongezeka, lakini yeye mwenyewe aongezeke hakui. Kwa hiyo kwamba personal development ni kitu ambacho muhimu sana ili kuweza ku attain balance life. Otherwise tutakuwa na unstable life. Jambo lingine ni kwamba biashara au kazi. Mwanadamu yeyote ambaye hana kazi au ana biashara ya kufanya, kwamba at the end of the day kwamba anakuwa hayupo na balance life, haja attain balance life, anakuwa anasumbuka, nafsi yake inakuwa ina wasiwasi muda wote, nafsi yake inakuwa inaishi kwa kujuta. Kwa hiyo at the end of the day, ili uweze ku attain balance life, lazima kwamba uwe na kazi au labda uwe na biashara. Kwa hiyo kama unaona hujapata kazi, jaribu kufanya biashara kidogo kidogo, utagrow na nafsi yako na utaweza kujibalance vizuri. Hizo ni tips muhimu sana katika kuwezesha wewe kuweza ku attain balance life. Otherwise kwamba wengi utakuta wanafanya mazoezi, wanaenda gym sana, lakini ukija kwenye nini mahusiano hawana sehemu ambapo wana belong, wana kila mtu leo yule, kesho yule, kesho yule. Kwa at the end of the day nafsi zao zinaenda tu, hazipo balance. Ni kama tairi ambayo halijakuwa hapa papo sawa, hapa pamebonyea. Kwa ile tairi kama haliwezi likatembea. Kwa hiyo utakuta mtu anatembea kwa kama anajutia maisha, kama hana furaha katika maisha. Ukija kuangalia hivyo kunde kwamba kuna sehemu moja amefanya vizuri dini, anaenda dini sana kila siku, lakini kwenye upande wa mazoezi hafanyi. Au labda utakuta kwamba anaenda dini, anamfanya mazoezi sana, lakini hana hela. Umeona? Kwa hiyo kwamba inamfanya anakuwa anakosa kuwa na balance life. Inawezekana pia jambo lingine ambalo nimesahau kuliongea kwamba katika ile component moja hapo nataka kuongea kabla sijarudi huko kwamba ni kwa kuna kitu kinaitwa social contribution. Kama hujafanya social contribution hauwezi ku attain balance life. Katika hii dunia tunasema kwamba ukifa, tukifa sisi, au labda mtu kama Mandela alisema kwamba tukifa sisi kwamba tunaondoka na vile vitu ambavyo kwamba nini tumeviacha, tulivitoa duniani, sio vitu ambavyo tulivipata duniani. Kama ulipata utajiri mkubwa lakini hukutoa chochote kwa watu, ukasaidia watu, ukafanya dunia kuwa pahala pema, hautaondoka na vile vitu. Utaondoka na vile vitu, zile vitu ambavyo ulivyofanya impact kwa watu, ulivyoachia watu impact kubwa katika maisha yao. So ndugu yangu, ukitaka kwamba kuweza ku attain balance life, lazima maybe kuna mtoto wa jirani msomeshe. Kama kuna nini sijui nenda kasaidia watu mahospitalini, sijui kama kuna mambo ya kijamii jamii, jitokeze, saidia jamii iwe pahala pema. Umeona? Ili uweze kuweza ku attain balance life. Otherwise kwamba ni ngumu sana kuweza ku attain balance life kama haujaweza ku attain hivyo vitu muhimu ambavyo nilivyovimention vya kuweza ku attain balance life. Tip namba 9. Katika hii dunia ni muhimu sana kuacha legacy. Ni aibu sana duniani umekufa alafu bila kuacha legacy yoyote. Watu wengi waga wanakufa hawaachi legacy. At the end of the day, tutajitofautisha vipi sisi na wanyama? Tutajitofautisha sisi na viumbe vingine. Viumbe vingine vikifa waga haviachagi legacy, kwa sababu ndio hiyo tofauti kubwa ambayo hiyo ndio sababu kubwa ambayo inafanya utofauti kati ya wanadamu na wanyama. Hamna tofauti nyingine kati ya sisi wanadamu na wanyama duniani zaidi ya DNA. DNA ya mbwa akifa, mnyama akifa, mfano labda chukulia labda mbwa au labda ng'ombe akifa, ng'ombe mwingine akazaliwa, anaanza upya duniani. Kwa hiyo anakuta ng'ombe ana taarifa kwamba kuna ng'ombe wengine waliishi duniani walifanya hiki na hiki na hiki. Lakini tofauti hiyo ipo na wanadamu. Wanadamu sisi DNA yetu sisi tukifa tunaangalia historia kwamba watu wengine walifanya vipi, waliishia wapi. Kwa hiyo tunachukua yale maendeleo kutokea pale walipoishia tunayapeleka mbele. Kwa hiyo utakuta leo kwamba mwanadamu amekufa alafu hakuacha legacy yoyote, kwamba it means kwamba umejigeuka wewe mwenyewe kuacha kuwa mwanadamu na kuanza kuishi kama mnyama. Kwa hiyo hakikisha kama mwanadamu katika kipindi chako cha uhai kwamba unaacha legacy. Na legacy zipo za aina tatu. Legacy ya kwanza ni legacy ya hela. Legacy ya pili ni legacy ya nini? Ya impact. Na legacy ya tatu ni legacy ya innovation au invention au discovery. Legacy ya kwanza ya hela, kuna watu ambao wanaacha legacy ya kuwa na hela nyingi, kutoa ajira kwa watu wengi, wanajifeel proud kwamba wametoa ajira kwa watu wengi na wameleta impact kubwa kwa sababu ya kuwa na hela zao. Lakini kuna wengine kama hawana hela wana uwezo wa kugundua, wanagundua hivi vitu ambavyo unaviona tunavitumia, kamera, mic, maji ya kunywa tunakunywa, sijui hoteli, sijui nini, sijui everything ambacho tunachoona kiduniani akijashuka kutoka mbinguni, wanadamu tulifikiria tukagundua. Kwa hiyo kuna mtu aligundua hiyo kamera ambayo inarekodi hapa sasa hivi, hiyo kuna mtu alifikiria duniani akaigundua hiyo kamera. So kwa Mungu hakuwahi kuileta. So umeelewa? Ni mwanadamu kama mimi alitengeneza. Kwa kutumia hiyo akaacha legacy yake ya kitu ambacho kinaendelea hadi leo. Legacy ya tatu ambayo ninayozungumzia ni legacy ya impact. Kwa hiyo inawezekana hauna hela, inawezekana hauna uwezo pia kufanya discovery. Basi fanya hiyo nini? Ingia kwenye hiyo category ya tatu ambayo ya impact. Unaweza kuacha impact kwa watu wengine. Watu wengine walikuwa maisha yalikuwa hapo hivi, ukabadilisha akawa hivi. Mfano mtu kama Mandela aliacha impact kwamba zamani kulikuwa na uonevu katika kule South Africa, mambo ya apartheid, na akaifanya South Africa ikawa tena haipo kwenye hiyo sehemu. Na wewe pia una uwezo kwamba ukiona mimi ni kimeo kwenye mambo ya fedha, ni kimeo kwenye mambo ya discovery, siwezi nikagundua kitu, soma na science au sio mtafiti sana wa kuweza kugundua vitu vipya, kwamba unaweza kuingia kwenye upande wa legacy ya upande wa impact ambao sasa kuweza kuifanya impact. Kuna wengine utakuta wanafunzi hawajawahi kusoma muda mrefu, watu wengi wanakosa ada za kusoma, kwa hiyo ukajitokeza ukaenda kuwasomesha and then baada hapo ukaacha impact kwao. Au labda wengine labda utakuta kwamba ukaacha impact yoyote ile, kwamba maybe kulikuwa hamna madarasa ukaenda kujenga madarasa sehemu fulani, au kulikuwa hamna maji kwamba sehemu fulani kijiji fulani ukaenda kujenga maji, ukaacha legacy yako ikakumbuka. Hata siku ukifa kwamba watu watakukumbuka na zile mali ambazo umechuma duniani, watakukumbuka na vile vitu ambavyo ulivyoviacha duniani. Ndio vile vitu ambavyo watu watabaki wanakulilia miaka na miaka na vitaishi mioyoni mwao, kizazi kimoja na kwenda kingine. Kwa hiyo kwamba anza leo kwanza kuacha legacy, kwa sababu tofauti kubwa ya wanadamu na wanyama ni nini katika kuacha legacy? Na kwa sababu mnyama leo akifa, ng'ombe leo akifa, akizaliwa ng'ombe mwingine ajui ng'ombe alikufa, kuna ng'ombe wengine walikuwepo duniani, ajua ndio wa kwanza duniani. Lakini mwanadamu sio leo tukifa akazaliwa mwanadamu mwingine, anajua kwamba kuna historia ambayo ilikuwepo hapa duniani. Kuna siku moja nilikuwa nilikasirika kweli kweli. Nilisikia kuna mtu mmoja pale TBC alikuwa anachoma zile kumbukumbu Walikuwa wana TVT zamani kipindi hiko. Kwa hiyo walikuwa wanahamisha, wanatengeneza TBC ya sasa hivi unaiona. Kwa hiyo yule mtu alikuwa anachoma choma zile kanda kanda za zamani za video za Tanzania zamani. Yule mtu nitaka kumpiga makofi kweli kweli. Kwa sababu gani? Alikuwa anataka kutufanya sisi kama sisi tu wanyama at the end of the day, kwa sababu kama hatuna historia tutakuwa tunatembea tu barabarani hatuelewi kama tumeanza upya from scratch. Wakati wenzetu wa Ulaya wanaacha historia zao zinaandikwa, zinatunzwa kwa gharama zote, kuna Wikipedia, kuna nini, encyclopedia, kuna zote zile zinatunza historia za watu kule. Hata kama kitu kadogo kamefanyika, tukio kadogo kale kinawafanya wale wanakuwa wanadamu kamili. Waafrika sisi vitu tunachukulia poa, hatuvidocument, hatufanyeje. Kwa at the end of the day tunaishi kwamba bila kuacha legacy. Inaniumiza sana. Lakini mimi nataka kwamba kuambia wewe leo unaweza kuacha legacy katika hizo tatu. Kama wewe ni muuzaji, katika ukijiita kitendo cha kujiita muuzaji, alafu leo ukapata tunasema nini, changamoto, labda ukapata objection kwamba leo kwamba mteja hataki kununua, ukakata tamaa, wewe sio muuzaji. Kuna aina tatu ya uuzaji duniani. Kuna watu ambao wameingia katika fani ya uuzaji kwamba walikosa option nyingine, kwa hiyo kabidi wajikuta wakawa ni wauzaji. Kuna wengine wameingia kwamba najua mimi ndo kazi yangu, nataka kamisha, anaipenda kweli kweli. Kuna mwingine tu kwamba ameamua kwa sababu alisomea pale, alisomea kwenye kitu kama hiko, kwa hiyo ameamua kuingia kwenye uuzaji. Kitu kikubwa duniani, tafiti zinaonyesha za Merck, za research ya mwaka 2018 ambayo ilitoka hivi karibuni, inaonyesha kwamba top performer wote wa sales duniani ni wale watu ambao wanaipenda kazi yao kwa dhati kutokea moyoni. Na ili uweze kuwa top performer kwenye upande wa sales, inabidi uipende kutoka moyoni. Tukikumbuka katika historia ya dunia kwamba wale watu ambao wanakipenda kitu kutokea moyoni na hawaambii, yani kama vile wamechanganyikiwa, kila siku ukinini wanafanya mambo ya activities za sales, kila siku utakuta mtu anaanza tu kupata mteja mpya, wanaanza mbinu mpya za ku approach wateja, wanaanza namna gani ya kuweza kuwa impress wateja wao kivingine vingine. Kila siku wanaanza kwamba kumfikiria mteja na wanaanza kuboresha bidhaa zao kwa mteja. Hao watu wanakuwaga na mafanikio makubwa katika historia ya mauzo. Mfano, watu wengi wanajiuliza kwa nini Marekani ilishindwa kwenye ile vita ya Vietnam na ile vita ya Vietnam ambayo ilikuwa inaitwa First Indochina War, ambayo ilikuwa kati ya South Vietnam na North Vietnam. Na upande wa North Vietnam ulikuwa ni wa socialist na upande wa South Vietnam ilikuwa ni upande wa capitalist. Na kipindi kile ile rais wa Vietnam alikuwa anataka kwamba kueneza ukomunisti kwamba upande wa South kwa kutumia nguvu yoyote, na pia kutoka pale waingie tena Laos, wakutoka pale waingie Philippines, wakutoka pale kwa ilikuwa na kipindi kile tunasema ni era za Cold War. Kwa nini wale walishinda ile vita? Walishinda ile vita kwa sababu walikuwa wanapigana kwamba na spirit kubwa sana. Spirit kubwa ambayo ilikuwepo kwamba walikuwa na ndege za Marekani zilikuwa zinapiga nyingi sana. Je, kutokea katika historia duniani kwamba Marekani ilikuwa inapiga kwa namna ile. Ilikuwa inapeka ndege zaidi ya 100, 200, zinapiga eneo linalipua lote na kisha lote limelipuka lote kabisa. Kila sehemu pamelipuliwa kwa muda wa dakika 10 au 15. Zote mji wote umeangamia. Lakini unakuta watu walikuwa wamejificha kwenye maandaki, wanatoka tena wanakimbia kwa spirit, kwa sababu walikuwa wanapigania with a spirit kwamba kulikomboa taifa lao kutoka katika ubepari. Lakini wale Marekani kwa nini walishindwa? Walishindwa kwa sababu walikuwa hawana agenda, clear agenda. Kwa nini wanaipiga nini? Wanaenda kupigana kwenye vita vya Vietnam. Walikuwa hawajui kwamba je, Vietnam ipo strategically ina interest yote kwa Marekani? Haina. Lakini kwa nini tunaenda kupigana hii vita? Kwa watu walikuwa wana question, wana question, wana question, wana question. Kwa hiyo wakawa wanakuona wanashindwa kuwa na clear agenda. Mtu yeyote duniani unaona ambaye anafanya vizuri kwenye upande wa sales, ana clear agenda, anakipenda kwanza kile kitu anachokiuza, ana spirit. Ni kama yule mlokole ambaye ameokoka katika jina la Yesu, si nini nini nini, kwamba yule ni mtu ambaye ana perform vizuri kwa sababu anakuwa kama amelogeka kwenye kile kitu ambacho anachokifanya. Kwa hiyo wewe kama muuzaji lazima uwe na spirit kama ya mlokole au spirit kama ya ustazi ambaye kweli ameshika dini kweli kweli. Umeona? Ili kwamba uweze kumconvince mteja na mteja aweze kuona kweli huyu mtu ni expert. Na kuna tafiti zinaonyesha ambazo nimekutajia hivi karibuni kwamba watu wengi ambao wana sales people ambao unakuta ni top performer, wao wanaonekana kwa watu kama ni expert, lakini wale ambao ni non top performer utakuta wanajisemea wenyewe kama mimi am expert, I'm expert, I'm expert, I am expert. Wanajiongelea hivyo kwa watu, lakini wale wengine wanaongelewa na watu.
Kwa hiyo leo unaonekana vipi? Una spirit hiyo ili hadi watu wakujudge hivyo. Maana ile utakiwa force watu. Kuanza leo na utafanikiwa.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.